Chunge heshima ya huyu mzee Lenny Kivuti. Reverend huyu JB Muturi tulikuja naye hapa Mbeere, tukauliza watu ya Mbeere wachague Kasongo. Akasema akipita atapatia huyu Muturi kiti ya waziri wa barabara, ndio akuje asaidie watu ya Mbeere, watu ya Embu, watu ya Kenya. Kufika pale akageuka, akampatia kiti ya Attorney General, akamwambia asaini vitu ya kuuza Kenya, akakataa. Akaenda akateka mtoto wake nyara, akaumiza huyu JB Muturi. Siku nilikuja hapa Kanyuambora na William Ruto, akasema JB Muturi ni mtu mzuri, amemtoa AG, amempeleka public service amsaidie. Baadaye akamfukuza, akarudi hapa na aibu. Huyu Ruto ni mnyama. Wewe umefukuza JB Muturi kazi, unamfuata mpaka Kanyuambora kwao nyumbani, ati umwaibishe mbele ya watu ya Mbeere. Ati hii uchaguzi, ati Kasongo anataka aoneshane Muturi ni bure, ati mpaka kwao nyumbani hakuna mtu anamsikiza. Wewe tulikupatia JB Muturi mtoto wetu akiwa mzima, baada ya kupigia wewe kura, umeturudishia mtoto wetu kwa aibu. Sasa unamfuata mpaka nyumbani kwao, ati unatoa pesa kwa kila Mbeere, ati huyu Muturi aanguke apate aibu. Andũ a Mbeere nĩ mũgwĩtĩkĩra mũthuri ũyũ aconoke? Rĩu rĩ arutirwo nguo agĩtigwo arĩ njaga, nĩ mũkuoya mũrĩngĩti mũhumbĩre njaga yake? Nĩ mũgwĩka ũguo? Na mimi niseme nikimalizia, nimeona huyu Ruku anapiga kelele kila pahali, anatumiwa na Karinda na Kasongo. Wewe Ruku, kijana mdogo, tukifukuza Kasongo na Karinda 2027 utarudi tu hapa mbele, si ndio? Usikubali kutumika kuleta wakora kutoka Nairobi kuja kupiga watu ya Mbeere, because you are son of Mbeere. Why are you allowing William Ruto and Cecily Mbarire to use you to cause violence against your own people? Hawa watu ya Mbeere ndio walikuchagua wewe Ruku. Na nikwambie, hata ukirukaruka juu unasema ati wewe ni waziri, ukumbuke William Ruto alizika huyu JB Muturi ndugu yako. Wewe unacheza dance juu ya kaburi ya ndugu yako. Kweli ama uongo? Yes. You are dancing on the grave of your brother. Si huyu Muturi ndiye alifanya Ruku achaguliwe? Si alimuzika wakiwa na Kasongo? Sasa kaburi ya ndugu yako, ndugu yako kutoka nyumbani, uko hapo juu ya kaburi, ndugu yako amezikwa, amekufa, uko hapo juu ya grave una dance ukisema vile uko mkubwa. Ati areraga Kasongo ati tondu arathiĩ na helicopter, ati e kũrĩa igũrũ ararora tũmũndũ twa mbere akona tũigana thigiriri. Eh? Hii watu wako na kiburi, kiburi ya kudharau watu ya Mbeere. Nimesikia wakiuliza, oh, kwa nini Riggy G anakuja Mbeere na yeye hana candidate? Mimi niko na candidate yangu, Newton Karis. Yeah. Na wewe Ruku, kama hujui, watu ya Mbeere walinipigia kura ya deputy president. Mlinipigia mkunipigia? Mumenifukuza kazi? Mimi nilifukuzwa na Kasongo na Mundigi. Si ndio? Huyo deputy president ingine ni ya Bonoko, ni ile Badia. According to the people of Mbeere, yule deputy president walichagua ni nani? So I am here as deputy president ambaye alichaguliwa na raia. Number two, mimi niko hapa kama kiongozi wa Mlima Kenya. Si ndio? I am here in that capacity. Na nimekuja kuchunga watu yangu ya Mbeere wasiwekwe uoga. Na hata hao polisi nawaambia hawa, Ruku amepanga na Karinda ati walete furugu ndio polisi watawanye mkutano wetu. Nataka kuambia polisi, Mkitawanya hiyo mkutano, hata mtakuwa mmetusaidia. Siasa yetu ya Karish imeisha, there will be no more campaigning. Hata mkituzuia tufanye mkutano, siasa yetu imefanya nini? Ndirathikĩrĩirie mwanake ũyũ, na mimi naomba mchague kwa sababu moja. Pale bunge iko watu type mbili. Iko type mbili. Kuna ile watu ya yesa wa kufanya vile Kasongo anataka, na kuna wale ya kusimama na raia kama Mukunji. Mnataka mtu ya yesa ama ya kusimama na raia? Sasa mtu ya UDA mkichagua, hamuna mbunge. Huyu kazi yake akiambiwa ongeza kodi anasema yes. Akiambiwa finance bill ni mzuri anasema. Akiambiwa watu ya Mbeere ni wajinga anasema. Akiambiwa SHA inafanya kazi anasema. Akiambiwa watu ya Mbeere hata wakidanganywa na 500 hawana akili anasema. Mimi nataka mchague kiongozi wa kutetea watu ya Mbeere. Na wewe Karish, Mungu akikusaidia ukichaguliwa, uende ugeuke, ufuate Kasongo, ngakugira nginya muciĩ we. Anaweza geuka huyu? Anaweza geuka? Ndio sasa Mukunji atusaidie pande ile na Karish atusaidie pande gani? Pande hii. At least tuko na wabunge wawili katika Embu wanaweza simama na watu ya Embu. Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgwĩka ũguo? Nĩ mũgokĩra tene? Thaa cigana? Eh? Thaa cigana? Eh? Mama andũ a Mbeere mũtikangũithie. Ndoka gũkũ kũmũmĩrĩria na kũmwĩra mũtikamake. Gũtirĩ mũndũ ũkũgiria mũikie kura, na twoka kũrangĩra kura iria mũgũikia. Tũrangĩre. Tũrangĩre. Kwa hivyo mimi yangu ni hayo, na sitaki tuharibu heshima ya watu ya Mbeere. Governor Karinda cannot force the people of Mbeere ati watachagua nani. Watu ya Mbeere wataamua wenyewe. Wameamua, hamjaamua? Mumeamua ni nani? Ndio mumeamua? Sasa mnataka mimi nikuje party siku gani kama ameshinda? Mnataka ngacoka mweri cigana? 20K? 28. Ndio mrenda tugoka? Pio. Jamaa ni huyu wetu Karish, mumsaidie. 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 Mimi kama ningekuwa na kura ya hapa, ningekupatia ukae nayo. Ningekupatia pia ya Pastor Dorcas, lakini hatuna kura. Pastor Dorcas atakuombea, mimi nitakuja kuchunga kura yako. Eh? Hau niho tukunyita itemi niguo. Andu a Kanyuambora nitwakena, reke ndimwitire niite our cousin. Nĩ mũĩ ũyũ? Mũgeithiei, hi cousin. Hi cousin. Mwĩrei hi cousin. Hi kuzo.
Pastor Dorcas, uko na kazi kweli, utuombee kwa sababu tumevunja sheria zote. Bwana Yesu asifiwe. Andoa Mbeere North, Andoa Embu, Andoa Kanyuambora, Mweriaro, Mwaseo. Unajua sasa hao hata ni Wakamba tupu hapa. Asante. Ndugu yangu ameongea, kwa hivyo sitaongeza mengi kwa sababu bado ile saa ya Leni imeenda mbaya, lakini hayo maneno yalikuwa yenye umuhimu mkubwa sana tuweka the record straight. Mimi pia natangaza hapa, kuna jamaa wawili watatu walikuja wakitaka tikiti ya Wiper Patriotic Front. Mimi candidate yangu ni Karish. And kuna sababu kabisa ya kusema ni Karish. Jamaa anajua kuongea. Huyu jamaa Ai, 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 ai. Ukienda kwa bunge hata anzisha kwaya, mimi naweza kuja when I'm not in parliament, uje unisaidie kupiga hiyo muziki mzuri. Na anajua kurudisha fire kwa fire. Huyu jamaa nilimuona kwa clip akisema fire si fire. Kumbe hii ni serikali ambayo inakuja kufanya campaign, sio candidate huyo. My brother has spoken. So wacha tu nishike mkono tena na mimi niinue hiyo. Karis Komboa Mbeere North. Shikana na ndugu zetu hawa and all will be well in God's name. In the name of our Lord and our Savior, Jesus Christ of Nazareth, in whose name we present you before the altar. And I want to suggest that ikiwezekana aombewe tu peke yake hapa leo. Aje aombewe, a kneel down hapa kama iliyo desturi ya ACK, aombewe. That is our request. Yale mengine Pastor Dorcas ulihubiri vizuri now, but I'm told even if you become a reverend or a bishop, you still a pastor. So, Reverend Dorcas, kuna shida moja ya Wambere na Wakamba. Shida yao, ukisema mtumia kwa Mkamba is a man, ni mzee. Mudhuri hiyo Wakamba wajui. Sasa mzee mmoja Mkamba akasema, akasikia.